Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwa mechi imeisha salama. Kuna vitu vya kujifunza kwamba kwa nini kila ikifika hatua hizi sisi tunaanza kudondosha pointi. Mwaka juzi, mwaka jana, dalili ikishaanza Simba kwenda kuchukua ubingwa anaanza kutoa sare nyingi. Mwisho wa siku tunakosa ubingwa. Kuna mambo ndani ya klabu inabidi yarekebishwe haraka sana. Bila hivyo ubingwa hatuwezi kuchukua tena safari hii. Kwa sababu ukiangalia wenzetu Yanga dakika hizi ndio wanaenda spidi zaidi kuliko inavyokuwa kabla ya ligi au katikati ya ligi. Dakika hizi ni za lala salama. Kama dakika za lala salama unaanza kupoteza hata pointi hizi ambazo zingekusababisha wewe uendelee kwenda juu, ni dalili mbaya ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wa Simba waangalie kwamba wameangukia wapi ili tuweze kurekebisha, ili tuweze kuchukua ubingwa wa NBC. Lakini mpaka sasa hivi kitentebo ukiangalia Yanga wametuacha pointi 5 kama tutacheza michezo sawa. Na mechi 5 nikueleze jinsi ya kuchukua ubingwa. Ubingwa lazima umfunge Azam, ubingwa lazima umfunge Yanga mara zote. Si umeelewa? Sasa leo kilichotokea ni kwamba hata kama Yanga mechi inayofuata tutamfunga. Si umeelewa? Alafu na mechi zingine zote tukashinda. Hivi hivi tu Yanga bingwa. Hoja nielewa bwana, mimi ninachosikitika hapa. Ninachosikitika ni kwamba hivi, sisi tutegemea mechi ya leo tushinde. Hiyo mechi nyingine inayokuja kufuata tukimfunga Yanga, inawezekana tukaenda hata kwa magoli. Kwa sababu hata Yanga ubingwa mwaka jana amechukua kwa pointi moja tu. Si umeelewa? Lakini kitendo cha kwanza leo tena kudondosha pointi, matumaini ya kwenda kuchukua ubingwa yanazidi kufifia siku zinavyozidi kwenda. Tusianze zaidi kudanganyana sasa hivi. Kwa sababu muda kama huu ni muda wa kujipanga, lakini unazidi kudondosha pointi. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wa Simba katika kipindi ambacho wajipange ni kipindi hiki. Umeona wenzetu jana Yanga. Yanga mechi ile na Pamba ni mechi ngumu, lakini wameirahisisha. Mechi ya Yanga na Pamba ni mechi ngumu, lakini jana wameirahisisha.
Nyie mnakosa kurahisisha mechi.
Watu wa mipango sasa hao ndio watu wa mipango hao.
Mnakosa watu wa mipango Simba.
Exactly. Ndio hii inatusababishia tunapofikia hivi. Dakika za mwisho tunadondosha pointi.
Mipango unayozungumza wewe ni ipi?
Wachezaji hao nao waona mechi tatu za nyuma walikuwa moto kuliko unavyofikiria.
Hawa hawa.
Hawa unaona. Lakini leo ukimwangalia basi sio yule. Oura sio yule. Ni mambo gani yanaendelea ndani ya klabu ya Simba? Dakika hizi tunapoteza mechi kila wakati. Hii ndio kitu ambacho kinatuumiza wana Simba. Kwa nini tunapiga hatua mbele alafu baadaye tunarudi nyuma? Sasa kama tunarudi, hii ni sare ya pili mfululizo. Sasa kama sare ya pili mfululizo sio dalili nzuri za kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Kwa hiyo mimi ninachoomba viongozi wa Simba wafanye juu chini, wajue kwamba shida iko wapi. Na Jumamosi mtaendesha maombi kuanzia saa 8 mpaka saa 12 ya kuombea klabu. Tutamwombea kwanza Mangungu, tutamwombea Mo, tutamwombea Jayrutty, tutaombea benchi nzima na Simba, tutamwombea na Christian Magoli. Ili kama kuna shida ndani ya Simba, hayo mambo yaishe, Simba iwe moja.
Kwenye hao watu uliowataja hapo nafikiri kuna shida.
Kwa sababu kuna maneno yameweza kujitokeza hapa katikati.
Yapi mchungaji?
Kuna hao wanasema oh, upande wa Jayrutty. Hao wanasema upande wa Mo. Tunaona juzi kuna mchezaji pale kaambiwa kwamba huyu mchezaji sio wa Jayrutty, ni mchezaji ambao ni wa amesajiliwa na Mo. Sisi tunataka wachezaji wote wao wa klabu ya Simba, sio wachezaji wa mtu fulani. Simba ile nguvu moja sasa hivi tunaiona tuioni. Mambo ya kuambiana mchezaji wa mtu fulani, uwanja unaenda kujengwa na mtu fulani, uwanja ambao unaenda kujengwa, unaenda kujengwa uwanja wa Simba Sports Club, sio uwanja wa mtu. Ndio vitu ambavyo mimi navipigia kelele. Tunahitaji umoja ndani ya Simba. Mpaka sasa hivi inaonekana kuna watu, kuna baadhi ya washabiki wa Simba wanataka kutugawa. Na madhara yake kama unayoona haya hapa. Washabiki wa Simba hawa wanasema hawa, hawa wanasema hivi. Hiyo swala tutaka kuliona. Na leo tutangaze rasmi kwamba mwekezaji ndani ya Simba ambaye anajulikana kisheria ni Mo Dewji. Si unaelewa mpaka hapo? Jayrutty kazi yake yeye ni kusambaza vifaa vya nini? Vifaa vya michezo. Lakini leo hii wanataka kuwagombanisha kwamba Jayrutty anataka kuonekana mwekezaji. Hapana, tufuate principle za klabu yetu. Hawa wanaotuletea maneno kutugawa. Wana Simba tusimame, tusigawanyike. Matokeo kama mechi za leo unavyoziona, inaonekana kwamba hatuna umoja wowote. Ndio haya mambo kama haya, ubingwa tunakosa. Hii itakuwa ni mara ya 5 mfululizo. Ile zana ya Yanga kusema watabeba back to back miaka 10. Dalili zinaonekana, kwa sababu inaonekana ni mwaka wangapi huu? Huu ni mwaka wa 4, wa 5, wakichukua itakuwa mwaka wa 5. Na sasa hivi ikitokea Simba kashinda mechi zote, ubingwa wa bebi. Yaani Simba kashinda mechi zote, alafu Yanga kashinda mechi zake zote hizo baki. Simba ubingwa wa bebi. Na ikatokea Simba kamfunga Yanga. Alafu tena Simba kashinda zingine zote. Si umeelewa? Simba tena abebe ubingwa.
Mbona kama mmeshakata tamaa?
Lazima tuangalie dalili zinaonekana mapema.
Usifikirie mpaka dakika ya mwisho ukasema kwamba eti oh itakuwa vipi. Mwaka jana tuliona dalili zetu, tulikuwa tunaendelea vizuri tukaanza kudondosha pointi. Kama leo unavyotuona hivi. Hizi pointi za thamani sana. Na ya juzi Azam ya thamani sana. Hizi zinasababisha usibebe ubingwa.
Mchungaji, wewe ukiangalia Simba kwenye hizi mechi mbili ambazo ametoa sare, unafikiri shida ipo wapi?
Shida si wachezaji. Si shida tunakosa, hakuna timu mbovu safari kama Yanga, lakini wana watu wa mipango. Mipango. Ligi haichezwi kwa kuangaliana, hata klabu bingwa haichezwi hivyo. Inachezwa kwa mipango. Ligi inachezwa kwa mipango, elewa hiyo kitu.
Mipango gani?
Mipango hiyo wenyewe wanajua mipango inapangwaje. Mipango kama leo unaenda Mwanza, si umeelewa? Watu wa Mwanza kule wanawakabidhi timu yao, wanachama kule kwamba timu yenu hii hapa, mjeje mnavyofanya.
Jueni mnachofanya.
Si umeelewa? Ndio timu inakuwa rahisi kushinda. Lakini sasa hivi sisi kila mechi kwetu ni ngumu. Ni ipi nye mechi itakuwa nyepesi? Mechi zote ni ngumu za Simba. Na mechi zote za Simba ni fainali. Angalia wenzetu jana. Jana unamwona Okello anapasia goli, anarudi tena, anapasia goli. Wala mabeki wahangaiki. Ndio utajua kugundua hao ndio walicheza na Simba siku ile. Hii ndio Pamba TP Lindanda. Unaweza kugundua kwamba watu wa Yanga Afrika viongozi wao wako vizuri hasa katika kupanga mikakati ya dakika za mwisho za kubeba ubingwa.
Simba bado
Sisi tunaluzi. Bado hujanielewa bwana. Simba sisi tunaluzi dakika za mwisho jinsi ya kwenda kuchukua ubingwa. Tunaanzaga vizuri, katikati tunaenda vizuri. Tukifikia dakika za mwisho kwamba ubingwa tunaona ule pale. Ndio pale mbinu zinaisha, mbinu zinaisha na mipango inaisha. Umedondosha na Azam, leo umedondosha na TRA. Ina maana hata ukishinda hizo zingine zote ukamaliza, ubingwa unakuwa ni ngumu.
Unaungana na wale wanaosema Yanga bingwa.
Sasa kwa dalili hizi tusemeje? Kwa dalili hizi, kwa sababu Yanga tukiwa sawa katuacha pointi 5. Mechi sawa pointi 5. Hasa pointi 5 lini?
Yanga Afrika alama ngapi? Alama 3. Leo si alama 5. Mechi inayofuata na Fountain, unajua kama tutatoa draw au utashinda. Ninacheza pale pale. Maana yake sisi ubingwa ni mgumu kuupata kwa staili hii. Unaelewa vizuri? Wewe kama ni kiongozi bora na Simba, unataka kuaminisha wana Simba wewe ni bora, wewe ni bora. Tuletee ubingwa. Kama wewe ni tajiri kweli ambako kila mtu anasema wewe tajiri wa kweli, tuletee ubingwa. Kwa sababu nisikilize, shida yetu sisi sio tajiri huyu tajiri huyu.
Unazungumza na nani hapa?
Shida yetu sisi ni ubingwa. Wewe kama ni tajiri, Simba wewe bingwa. Miaka 4 Simba hatuna ubingwa kaka. Wewe huoni haya? Miaka 4.
Tajiri gani unazungumza naye?
Hebu nisikilize bwana, nisikilize. Wewe kama ni tajiri kweli, tuletee ubingwa.
Wewe?
Mwaka huu kama ni tajiri kweli, tuletee ubingwa. Msiletee si huyu bawa, huyu tajiri, huyu sio tajiri, huyu anafaa. Sisi hawa hatufai. Sisi hatuwataki, tunataka ubingwa wa nchi. Miaka 4. Huyo ni mtoto ambaye darasa la kwanza. Masuala ya huyu tajiri, huyu anafaa, huyu hafai.
Na unaenda watano.
Nonsense. Wewe sisi utajiri wako utaona na faida kama utatuletea Simba ubingwa, tutamfunga Yanga tutachukua ubingwa. Huo ndio utajiri kwa maana. Kama Simba hauna maana, hauna maana kwetu sisi.
Magoli ya kupaswa kutoka kuongea masuala ya Damaro.
Yaani Damaro nonsense. Ya nini masuala ya Damaro? Sisi we are not a court. Sisi sio mahakama. Sisi ni klabu ya mpira wa miguu. Lengo letu na hitaji letu la kwanza sisi ni kuchukua ubingwa. Playing football is our business. Na sio makesikesi ya mimi. Hitaji langu la kwanza sio kesi.
Shukrani dokta.
Tufute kesi ya Damaro, sisi tukumania ubingwa bana. Wewe vipi?
Dokta?
Tufute kesi ya Damaro, sisi tupiganie ubingwa. Hitaji letu sio Damaro, hitaji letu si kumfunga Yanga na kuchukua ubingwa.
Ally Kamwe amesema leo Dokta, milio itaanza muda sio mrefu.
Ah.
Tuliona milio hapa.
Ni hivi, nisikize. Hivi ni swali. What is a football club? Football club ni klabu ya mpira wa miguu ambayo biashara yake kubwa ni kucheza mpira wa miguu. We are not a court. Sisi sio mahakama. Masuala ya makesi kesi tuachane nao, tujikite kwenye timu, tujenge timu, tujenge umoja, tujue tunavuja wapi, tuchukue ubingwa. Tuweke mikakati ya kushinda. Sasa mikakati ya kushinda tunashindwa, hiyo kesi ya nini? Haki wapi? Haki mbinguni. Duniani, sikiza bana, duniani hakuna haki, haki ni mbinguni. Mimi akili zangu ndogo za asubuhi za pale Kumorua Kibondo. Mimi makesi sitaki, nataka timu ijikite kwenye kupambania timu, tushinde mechi zetu.
Dokta, Yanga ana mizidi nje ya uwanja.
Inawezekana kwa sababu swala sayansi ya jana wameshinda kirahisi, mfupa bado tumeshindwa sisi, wao wameumengenya kirahisi.
Kwa hiyo nje ya uwanja wana mizidi.
Nje ya uwanja wako vizuri, si unaona mfupa wa jana? Wewe Pamba Jiji ni ile. Ile ndio ile na Simba ile Pamba Jiji mmoja ndio ile.
Na ndicho ambacho mnakikosa Simba.
Ndicho hicho tu. Tuweke mikakati ya sayansi ya nje tushinde mpira. Sisi tunataka ubingwa. Viongozi wetu wana Simba, hatutaki masuala makesi. Tunataka ubingwa wa NBC Premier League.
Shukrani.
Au masuala makesi peleka huko. Sisi tunataka ubingwa wa NBC Premier League. Ndio hitaji la wana Simba.
Shukrani.
Miaka 4 bila ubingwa hatutaki.
Shukrani dokta.
Tumechoka.
Shukrani.
Masuala ya kesi ya nini bana? Niacheni sana bana.